Labbaika ya Imamu Hussein, labbaika ya Imamu Hussein. Ni majonzi kwa familia ya Muhammadia Hashimia, kauliwa Imamu Hussein bila huruma, bila huruma. Labbaika ya Imamu Hussein, labbaika ya Imamu Hussein. Imamu al-Husaini alayhi salam tunamuomboleza na kumzungumzia ni kuonyesha kwamba sisi sio katika wale ambao wamemsahau al-Imamu al-Husaini. Imamu al-Husaini inabidi akumbukwe muda wote, na hasa kipindi hiki cha mwezi wa Muharram Safar ndio kipindi maalum cha kumkumbuka al-Imamu al-Husaini. Lakini kuna watu ambao wamemsahau al-Imamu al-Husaini, na kusahaulika Imamu al-Husaini alayhi salam, ambavyo hivi sasa ummati Muhammadi, Waislamu tuliokuwa wengi, ikifika kipindi hiki cha Muharram hatukumbuki kumzungumzia Imamu Husaini, hatukumbuki kuweza kutaja yaliyomfika al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na kusahaulika kwa Imamu al-Husaini alayhi salam hakukuanza leo. Ina maana wale ambao wamemsahau al-Imamu al-Husaini hawakumsahau kipindi hiki tu, kipindi hata wakati Imamu al-Husaini yuko hai na vile vile Bwana Mtume mwenyewe akiwa yuko hai, watu walishaonyesha dalili kwamba atakuja kusahaulika Imamu al-Husaini. Kwa hivi sasa ambavyo amesahaulika Imamu Husaini, watu hawamkumbuki Imamu Husaini, na ikitokea kuna watu wanamkumbuka Imamu Husaini, inaonekana wanafanya kitendo ambacho si sahihi. Kwa hiyo lengo ni kwamba asahaulike Imamu Husaini, watu wasimkumbuke Imamu Husaini. Lakini usahaulifu huu ulikuja kuonekana baadaye, lakini athari yake ilionekana, dalili za kusahaulika Imamu Husaini zilianza kujitokeza wakati Imamu Husaini bado yupo na bado ni mdogo, na wakati huo Bwana Mtume bado yuko hai, anaonyeshwa alama, anaonyeshwa dalili kwamba mtoto wake huyu atakuja kusahaulika. Kwa hiyo dalili zilionekana pale tu wakati Bwana Mtume hata bado yuko juu ya mgongo wa ardhi, Bwana Mtume bado yuko hai, tayari zinaonekana dalili kwamba Bwana Imamu Hussein atakuja kusahaulika. Kwa hiyo kusahaulika kwa hivi sasa kwa Imamu Hussein ni dalili ambazo zilionekana wakati Imamu Hussein bado ni mdogo, na kipindi kile Bwana Mtume bado yuko hai, dalili zikaanza kujionyesha. Na tutalitaja tukio moja tu la kuthibitisha kwamba Imamu Husaini alianza kusahaulika kabla bado tu Bwana Mtume bado yuko hai. Matukio ni mengi, lakini kwa leo tutalitaja tukio moja tu la kutuonyesha kwamba ni kweli Imamu Husaini alisahaulika kabla Bwana Mtume bado yuko hai. Siku moja Bwana Mtume akiwa katika Masjidu Nabawi, katika msikiti wa Madina, akiwa juu ya mimbar, akiwa akizungumza, akiongea na masahaba, akitoa hotuba akiwa pamoja na masahaba zake msikitini, yeye mwenyewe amepanda juu ya mimbar. Wakati huo akizungumza, Mara tayari masahaba wakiwa wamekaa msikitini wakimsikiliza mtume wao, kitu gani anakielekeza kwa wao, kitu gani anawafundisha. Ghafla tayari akaingia mjukuu wake huyu akiwa ni mdogo, ambapo hajavuka miaka 3, miaka 4. Wakati huo anaingia, tunaambiwa katika riwaya kwamba alikuwa amevaa ima ni nguo ni ndefu, kanzu ni ndefu, ima ilikuwa ni ya kawaida, lakini ikatokea sababu akajikwaa, ima alijikwaa na nguo ndefu au alijikwaa kwenye pengine miguu ya watu ambao waliokuwa wamekaa msikitini. Mara anaingia mlangoni, mtoto huyu Husaini akiwa ni mdogo akajikwaa akadondoka. Alivyojikwaa haizingatiwi kwamba ima ni iwe ni nguo, kwa urefu wa nguo kaanguka, ima ni pengine mtu alikuwa amekaa tofauti, amekaa vibaya, pengine mguu wake au goti au kiungo chake mojawapo akajikwaa mtoto huyu akadondoka. Lakini hatima yake kwamba alidondoka mtoto huyu. Baada ya kudondoka, ilitarajiwa kwamba atanyanyuliwa, lakini walinyamaza kimya. Masahaba waliokuwepo pale alikodondokea mtoto huyu wakapiga kimya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akanyanyuka juu ya mimbar, akapiga hatua kadhaa, akafika mahala pale alikodondoka mtoto huyu akamnyanyua. Baada ya kumnyanyua akambeba mjukuu wake huyu, akasogea naye mpaka akafika mimbar pale alikokuwa amekaa. Baada ya Bwana Mtume kufika katika mimbar ile, akakaa katika mimbar akiwa amembeba mtoto huyu aliyemchukua pale alikokuwa amedondoka. Basi ikabidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama abadilishe mada kile alichokuwa kikizungumza, akabadilisha mada. Sasa ni mada kuhusiana na hili tukio ambalo limetuka kwa wakati huo. Ilitarajiwa na ilifikiriwa na ni kitu cha kawaida kwamba mtoto kadondoka, watu waliokuwa karibu lazima watamnyanyua, lazima watamchukua pale alikodondoka, na hasa ikizingatiwa kwamba ni mtoto. Pili, ni mtoto wa mkubwa, yaani bwana mkubwa ndio yuko pale mbele, mtoto wake kadondoka. Fikiria kama pengine ingekuwa ni kiongozi wa nchi au kiongozi labda wa mkoa, amekaa mahala meza kuu, kisha mtoto wake akawa amedondoka pale. Angalia kila mmoja ambavyo angeweza kumpiga kikumbo mwenzake ili kuweza kujitahidi ili aweze kumchukua yule mtoto, ili awemo katika rekodi za waliobeba, waliomchukua mtoto wa mkubwa. Lakini kwa mtoto wa mkubwa huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjukuu wake anadondoka, anaachwa pale pale mpaka mkubwa mwenyewe Bwana Mtume mwenyewe apige hatua kadhaa aje kumnyanyua na kumchukua mtoto wake huyu. Kwa hiyo ilionyesha kuna dharau fulani, ilionyeshwa kwamba kuna utelekezaji fulani ndani yake, ilionyesha kwamba ndani yake hapa kuna kitu ambacho watu hawakuridhika. Kwa sababu fikiria, hata kama angekuwa si wa mkubwa, mtoto tu kadondoka, mtoto tu pasina hata kumjua baba yake ni nani, mzazi wake yuko wapi, we mwenyewe tu roho itakutuma kwamba uweze kumnyanyua mtoto yule. Suala la kumjua mzazi litakuja kujulikana baadaye. Lakini kwa Imamu Husaini hakuna aliyejitokeza katika ashabi wale waliokuwepo mle msikitini mpaka Bwana Mtume anyanyuke aweze kwenda kumbeba mtoto wake huyu na mjukuu wake huyu. Wakati alivyombeba na kufika katika mimbar, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, hadha Husainu fa'rifuhu, akasema huyu ni Husaini, mjueni.
Bwana Mtume alichokisema, hadha Husainu faarifuhu, huyu ni Husaini mjueni. Kauli ya Bwana Mtume inagawanywa sehemu mbili, hadha Husainu kisha faarifuhu. Hadha Husaini, huyu ni Husaini. Baada ya kusema kauli hii anasema faarifuhu, mjueni. Mjueni kwamba huyu ni Husaini. Bwana Mtume kauli hii aliyoitoa ni nzito. Anaowaambia ni masahaba wa pale pale mjini, wa pale pale Madina. Hakuna mtu aliyekuwa ametoka kijijini, aliyekuwa ametoka mbali ambaye hamjui Husaini. Bila shaka Husaini mtoto huyu atakuwa alikuwa anajulikana kwa watu ambao wako pale pale Madina. Usimjue mjukuu wa Bwana Mtume, usimjue mtoto wa Saidina Ali, usimjue mtoto wa Bibi Fatima Zahara, utakuwa umemjua nani sasa kama huwajui hawa? Kwa hiyo ikiwa Husaini ni wa pale Madina na wale masahaba ni wanaishi pale pale Madina, bila shaka wapo hata ni ambao ni majirani wa Imamu Ali. Mtoto huyo anamjua, na Mtume alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hawa wote hawa wanamjua huyu Husaini. Lakini kwa nini Mtume aseme hadha Husainu, huyu ni Husaini? Ni kuonyesha kwamba wanamjua kwamba ni Husaini, lakini yawezekana wanamjua tofauti na alivyo Husaini. Wanamjua kama Husaini, kama Husaini tu wa kawaida. Wanamjua Husaini kwamba ni mtoto wa Fatima. Ina maana hawamjui Husaini kwa undani. Wanamjua Husaini kama watoto wengine tu wa mtaani. Kwa hiyo ndio maana wakachukulia poa tu kwamba amedondoka mtoto, mtoto mwenyewe ni Husaini. Ndio maana hawakujitokeza watu kupigana vikumbo kwenda kumnyanyua, walijua kwamba ni Husaini, si Husaini kadondoka, si mtoto basi walinyamaza kimya, hawakuona haja na umuhimu wa kuweza kumnyanyua huyu kwa sababu waliona ni Husaini. Lakini wangekuwa wanamjua ni Husaini wa namna gani, Husaini mwenye nafasi gani katika Uislamu, Husaini mwenye cheo gani katika Uislamu, Husaini mwenye ushawishi kiasi gani katika dini, Husaini mwenye cheo gani katika Uislamu. Lau watu wangemjua Husaini ni nani, ana nafasi gani, ana cheo gani, ana ukubwa gani, ana utukufu gani katika Uislamu, wala hakuna yeyote ambaye angenyamaza kimya asiweze kumnyanyua mtoto huyu. Kwa hiyo Imamu Husaini hawakumjua undani wake, ndio maana Bwana Mtume anawaambia maswahaba, hadha Husainu, huyu ni Husaini. Lakini haina maana kwamba hawamjui, lakini hawamjui kwa undani. Kwa hiyo mtu akikwambia huyu ni fulani bana, ina maana umjue tofauti na unavyomfahamu siku zote. Yawezekana unamfahamu huyu ndiye fulani bwana. Kwa mtu ukimwambia hivi, haina maana kwamba wale unaowaambia kwamba huyu ni fulani hawamjui. Wanamjua, lakini hawamjui kwa undani, hawamjui kwa uzito wake, wanamjua tu hivi hivi tu. Kwa hiyo na Mtume alivyowaambia masahaba pale msikitini kwamba hadha Husainu, basi ni kuonyesha kwamba sio Husaini kama mnavyomfikiria ninyi, kama mnavyomjua ninyi. Kwa ikabidi Bwana Mtume atoe darasa, awaambie hadha Husainu faarifuhu, mjueni kwamba huyu ni Husaini. Kwa hiyo Bwana Mtume anawafundisha maswahaba, hawamjui Husaini, hawamwelewi Husaini, wanamuona ni kama watoto wengine wa mtaani, wanamuona kama vile ni kama vile mtu wa kawaida, lakini anawaambia kwamba hadha Husainu, huyu ni Husaini, mnavyomjua sivyo na alivyo. Huyu ni Husaini, cheo chake ni kikubwa. Bwana Mtume akaanza kuwaeleza uzito wa Husaini. Alivyowaeleza maswahaba, tunaambiwa wote walidondokwa na machozi, walilia baada ya kusikia uzito wa Husaini. Walikuwa wanamuona kama vile mtoto wa kawaida, Walikuwa wanamuona ni mtu wa kawaida, ni mtoto wa Saidina Ali, ni mtoto wa Fatima, lakini hawajui nafasi yake katika Uislamu. Lakini Bwana Mtume baada ya kuwaeleza nafasi yake, wote waliangua kilio, wakaanza kulia. Bwana Mtume akasema, tabukuna wala tansuruna, mnalia mnalia wala hamumnusuru. Kwa hiyo Bwana Mtume anawaeleza maswahaba wake ambao aliyokuwa akizungumza nao, wanalia baada ya kusikia nafasi yake, lakini kisha wanajuta kama lau wangekuwa wanamjua Huseini kwamba kumbe yuko hivi, ina maana pale wangegombania nani atawahi kumnyanyua mtoto huyu ambaye inaonekana si wa kawaida. Lakini kwa kuwa walikuwa hawamjui, hawajui cheo chake, hawajui nafasi yake, ndio maana walinyamaza kimya, hakuna yeyote aliyemnyanyua. Lakini Bwana Mtume alivyotoa somo kuhusiana na Huseini, wakatoa machozi, wakaanza kulia. Mtume anasema, tabukuna wala tansuruna, mnalia tu wala hamumnusuru. Kwa hiyo nusura ya Imamu Huseini ina sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza ni pale alipodondoka. Maswahaba ilitakiwa wamnusuru pale ambapo amepata shida, pale alipodondoka wamsaidie. Kumnusuru mtu ni kumsaidia. Kwa hiyo Imam Huseini alitakiwa asaidiwe siku hiyo, anyanyuliwe pale alikodondoka, achukuliwe, abebwe. Basi na yeye mtoto huyu atajisikia faraja atapoona amenyanyuliwa, amesaidiwa. Lakini kwa kuwa hakupatikana yeyote wa kumnusuru, ina maana maswahaba hapa wanajuta. Lau wangejua nafasi ya Huseini kabla ya tukio, wangeweza kukimbilia na kupigana vikumbo kwa ajili ya kuja kumnyanyua mjukuu huyu wa Mtume Al-Imamu Al-Huseini. Tabkuna wala tansuruna. Kwa kipindi kile pale msikitini, nusra ilikuwa ni pale kumnusuru siku hiyo. Kwa ina maana alitelekezwa siku hiyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba mjukuu wake huyu iko siku atakuja kusahaulika, iko siku atakuja kuwa katika shida na wasipatikane watu wa kuja kumnusuru. Ipo siku ambayo huyu mjukuu wa Mtume atahitaji nusra, atahitaji usaidizi, wasipaje kupatikana watu wa kuweza kumsaidia. Kwa kipindi hiki, kwa kipindi kile, nusra ilikuwa ni siku ile wamnyanyue mtoto yule alivyokuwa amedondoka. Hiyo ndio dalili tumesema zilianza kujitokeza pale ambapo alipodondoka hakuweza kusaidiwa. Tayari ni dalili zinaanza kuonekana mbele ya macho ya Bwana Mtume kwamba itafika zama, itafika siku huyu mjukuu wa Mtume atakuwa na shida na asiweze kunusuriwa, asiweze kusaidiwa, asiweze kupewa msaada wa aina yoyote. Na nusra ya pili ni pale wakati alipofika katika uwanja wa Karbala. Pale sasa ndio ilitakiwa sasa wale waliokuwepo katika zama hizo. Kwa hiyo hapo zama zinagawanywa sehemu tatu. Zama za kwanza ni wale waliokuwepo pale msikitini. Na maana nusra ni kumnyanyua yule mtoto na kumsaidia. Nusra ilikuwa ni kipindi hicho. Nusra hiyo haikufanyika kumnusuru mjukuu wa Mtume, kumsaidia mjukuu wa Mtume, na ndio maana wanajuta kwamba lau wangejua nafasi yake Huseini, wangenyanyuka pale kila mmoja kuweza kumnyanyua. Lakini nusra ya pili ni katika zama amefika katika uwanja wa Karbala, ndio pale aliwaita watu akasema, akakariri nusra hii aliyoisema Bwana Mtume, akasema hal min nasir yansurna, hal min mughithu yughithuna. Imamu Huseini alipofika katika siku ya Ashura katika ardhi ya Karbala, ile siku ya Ashura, siku ya 10, ilivyofika muda wa mchana, akanadi hal min nasir yansurni, je, kuna yeyote ambaye yuko tayari aje kuninusuru? Baada ya kuona tayari masahaba zake wote wamekwishauliwa, watoto wake wameshauliwa, Ndugu zake Hadrati Abbasi na ndugu zake wamekwishauliwa, watoto wake wa kuzaa akiwemo Ali Akbar, watoto Ali Asghar, watoto wa kaka yake ambaye ni Qasim na wengine, watoto wa ndugu zake wameshauliwa, ndugu zake wamekwishauliwa. Imamu Husaini akakariri kauli aliyoisema Bwana Mtume, tabukuna wala tansuruna, mnalia wala hamumnusuru. Lakini kipindi hiki sasa ni Imamu Husaini anakariri ile nusra aliyoisema babu yake, hal min nasir yansurni, je, kuna yeyote ambaye yuko tayari hivi sasa aweze kuja hapa kuninusuru? Kwa hiyo Imamu Husaini akanadi mara nyingine wakati huo kumnusuru Imamu Husaini alayhi salatu wassalam. Sasa ni zama za pili, lakini zama za tatu ni kipindi hiki ambacho tayari hatukuwepo sisi wakati anadondoka msikitini, tungemnusuru, tungemnyanyua, lakini hatukuwepo wakati ananadi siku hiyo, siku ya Ashura, hal min nasir yansurni, hatukuwepo kipindi hicho tuweze kumnusuru. Lakini sasa baada ya tukio la Ashura, kumnusuru Imamu Husaini ni kufanya nini? Ni kuweza kuzungumza yale ambayo yaliyomfika mjukuu wa mtume huyu. Kipindi hiki cha mwezi wa Muharram na Safar, kuyazungumza yale yaliyomfika na namna alivyopata tabu ni sehemu ya nusra, kumtangaza Imam Husaini, watu wamjue Husaini ni nani. Watu wengi hawamjui Husaini ni nani. Kama wale masahaba walimuona Husaini, waliishi naye mtaa mmoja Husaini, lakini hawakumjua mpaka Bwana Mtume awafundishe na awaelekeze Husaini ni nani, ndio wakamjua, ndio wakaanza kutoa machozi kulia. Kwa hiyo na sisi watu wengi Waislamu tuliokuwa wengi hatumjui Husaini. Lau tungekuwa tunamjua Husaini, tungekuwa tunamfahamu nafasi yake, basi wala asingesahaulika kipindi hiki, na tungepigania kila mmoja aweze kumtangaza Husaini, aweze kuwafundisha Waislamu na watu wengine kwamba Husaini ni nani, ili Husaini aweze kujulikana, watu waweze kumfahamu Husaini ni nani. Kwa hiyo sisi ambao kwa kipindi hiki cha Muharram na Safar tunaweza kumkumbuka Imamu Husaini, ni sehemu ya wale ambao wanaomnusuru Imamu Husaini. Hatukuwepo wakati anadondoka, hatukuwepo wakati amesimama katika uwanja wa Karbala, lakini hata kumzungumzia Husaini, ukawaeleza watu Husaini ni nani, ukawafundisha nafasi ya Husaini, watu hawamjui Husaini, nafasi yake Husaini ni nani. Lau watu wangemjua wangeweza kumtangaza Husaini na wasingetulaumu wale ambao tunajitokeza kipindi hiki kwa ajili ya kumzungumzia Al-Imamu Al-Husaini alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Imamu Al-Husaini dalili za kutelekezwa zilianza kuonekana enzi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mpaka hivi sasa watu Waislamu hawana habari na Imamu Husaini, hawamzungumzii Husaini, lakini yote hii dalili zilianza kujitokeza na kuonekana pale ambapo Bwana Mtume alikuwa bado yuko hai, watu wanamtelekeza Husaini, lakini sisi tunasema hatuko tayari kumtelekeza Husaini. Tutamnusuru Imamu al-Husaini kwa hivi sasa kwa kumtangaza kwa watu na kuwafundisha watu wamjue Husaini ni nani. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.